Na mtazamaji, washikadau katika sekta ya elimu wameitaka serikali kutenga hazina maalum itakayowafaidi wanafunzi werevu kutoka familia maskini kuendelea na masomo.
Na Petronila Mbinda kutoka mtaa wa Mukuru kwa Njenga jijini Nairobi ni miongoni mwa wanafunzi waliofungiwa nje ya shughuli ya usajili wa kidato cha kwanza kwa sababu ya ukosefu wa karo licha ya kuzoa alama 419 katika mtihani wa KCPE.
Mazingira si ya kupendeza mno katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga jijini Nairobi, ila mtaani humu mna jambo la kujivunia. Matokeo ya Petronila Mutono Mbinda ya mtihani wa KCPE ambapo alizoa alama 419 na kujipatia nafasi katika shule ya kitaifa ya wasichana ya Mbooni. Tulimtembelea nyumbani kwao na kumpata akiendelea na shughuli za nyumbani. Mamake ameenda kusaka kibaba cha siku, huku babake akiwa ameketi kitandani katika chumba hiki akimtazama kwa huruma, asijue muujiza utatoka wapi.
Ni matumaini yangu ikiwa atasoma ataweza kuwa na maisha bora, atajiendelesha yeye mwenyewe na atajisimamia kama msichana wa kike.
Nilikuwa nasoma kwa bidii ndio niweze kuwa journalist. Nataka kuwa journalist na my role model ni Lulu Hassan.
Ila muda wa kujiunga na kidato cha kwanza unazidi kuyoyoma, matumaini yake ya kuwa mwanahabari yakizidi kufifia.
Mwisho ni tarehe 13 this Monday. Nisipoenda shule naona nikirudia darasa la 8.
Ila sijui kama akirudia atapata ile alama alikuwa amepata, kwa kuwa nitakuwa nimemvunja moyo sana licha ya kutompeleka shule.
Msichana huyu mwenye umri wa miaka 14 alikuwa mwanafunzi bora katika eneo bunge la Embakasi Kusini, na matumaini ya mwalimu mkuu wa shule ya Marycliff mtaani kwa Njenga alikosoma Petronila ni kwamba bahati itabisha hodi, nyota ya Petronila isizime.
Mtoto akifanya vizuri sana, hasa hasa kwa mazingira kama haya ambayo umeyaona, na aweze kukosa kujiunga na shule kama hiyo ya kitaifa ambayo ametia bidii, amejitafutia mwenyewe na amepata, wale wako nyuma yake wanavunjika moyo, hata wataona haina maana ya mtoto kutia bidii.
Ningeomba serikali iwe inaingilia katikati, ifuatilie kwamba kila mtoto ameenda shule kama vile ilifanyika katika enzi ya the late Makoha, sio hapa Mukuru kwa Njenga, ila ni Kenya mzima. Wanafunzi wengi hawajaenda shule na watu wa mingi hamtaweza kufikia kila mtoto.
Kwa sasa Petronila Mbinda anasalia mwingi wa matumaini kwamba atapata mfadhili wa kumlipia karo. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Mukuru kwa Njenga, Nairobi.
Naam, Petronila anasema kwamba angependa kuwa mwanahabari ili awe kama wewe, lakini hawezi kwenda shule manake ana karo za shule. Kwa hiyo unafanyaje kutimiza ndoto yake ya Petronila?
Nimeona kile Shitera amefanya. Kibarua, hata tumlipie mwaka mmoja.